Hicho kiti kimeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Niombe wahudumu wabalansishe, kuwepo na mlingano. Amen. Glory, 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 glory. Glory. Kama mbele yako kuna kiti, hicho kiti Mungu amekuandalia ni kiti chako kabisa katika jina la Yesu. Kiti chako kabisa. Wale watu wa MUAS kama wanaweza kaa hapa, hivi viti vya nyuma, viti vyekundu. Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory, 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 glory. Wangapi wamebarikiwa na ibada hii? Nasema wangapi wamebarikiwa na ibada hii? Hallelujah. Amen, amen. Basi nyanyua mikono yako juu, mpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asubuhi ya leo tunao wageni, lakini kabla sijawatambulisha nataka nikuletee neno la Mungu kwa dakika hizi ambazo mbele yetu, alafu nitakwenda kukuombea katika jina la Yesu. Sema haleluya. Nitafundisha juu ya Mungu wa divine speed au Mungu wa mwendokasi wa kiungu. The God of divine speed. Mungu mwenye upako wa mwendokasi. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka ujue kwamba tuna Mungu ambaye akiingia katika maisha yako, hata kama kuna mambo yalikuwa hayawezekani, yanaanza kuwezekana. Tuna Mungu ambaye hatukusanyiki tu hapa kwa sababu tunataka tuwe. Kwa kitabu kile cha Luka mlango wa 19, Biblia inatuambia ikafika mahali ya kwamba Yesu akaingia kwenye mstari wa 41 mpaka 44. Yesu aliingia kwenye mji akaulilia mji kwa sababu walishindwa kutambua majira ya kujiliwa kwao. Walishindwa kutambua majira ya kujiliwa kwao. Kwa nini Yesu alilia kwenye Luka 19? Alilia kwa sababu alikuwa anaingia mji wa Jerusalem, lakini watu hawakujua kwamba huu ulikuwa ni wakati wao wa kujiliwa. Watu wa Mungu, tunaishi nyakati ambazo kuna watu ambao Mungu anatembea kwenye miji yao, lakini hawajui kama anatembea kwenye miji yao. Kuna watu ambao wanapishana na muujiza wao, wanapishana na Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo hawajalelewa. Kama wangelelewa vizuri, wasingekuwa hivyo walivyo. Lakini kama wangelelewa wakajua kwamba Mungu yuko mahali pote na anaweza kujidhihirisha na akafanyika vile anavyotaka kufanyika, nataka nikwambie wangeweza kusimama imara na wakaweza kumtukuza yeye, na Mungu angejidhihirisha kwenye maisha yao. Na mimi ndio maana asubuhi ya leo kazi yangu nitaka nikutambulishe huyo Mungu ambaye ana mwendo kasi. This is that God who can release divine spirit, yes, divine speed supernaturally. Mungu anaweza kukupa nguvu ya kuweza kukusaidia ukaenda mbali katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tunapozungumza habari ya divine speed, niruhusu nikupe angalau maana nane kwa haraka haraka, maana nane za divine speed au mwendo kasi wa kiungu. Mwendo kasi wa kiungu maana yake ni nini? Moja ni kurejeshewa utukufu uliopotea, sio kwa kutegemea miaka mingi, lakini kwa muda mfupi. It's a recovery of your shining light abruptly. Kuna namna fulani Mungu anafanya urejesho. Biblia inasema nitawarejeshea ile miaka ililiwa kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, anasema nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu. Watu wa Mungu, kuna wakati ambapo Mungu huyu wa divine speed asipoingia kwenye maisha yako, unaweza poteza muda mwingi sana kwenye maisha yako. Wana wa Israeli walipewa unabii kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15 mstari wa 16 ya kwamba wataenda utumwani miaka 400 na miaka 400. Lakini maandiko yanatuambia waliishi mpaka wakafika miaka 430. Kwa nini miaka 400 plus 30? Kwa sababu hiyo 30 haikuwa ya unabii. Walikuwa wanatakiwa kuwa wametoka huko. Lakini maandiko yanatuambia ndio ilikuwa ni miaka ambayo waliteseka sana. Kwa nini? Kwa sababu siku zote unapopitiliza kile kipindi ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako katika mafundisho, hicho kipindi ukishakipita, kinachokuja kuzaliwa ni matatizo. Kinachokuzaliwa huwa mara nyingi ni shida. Kwa sababu kila mtu kuna mafundisho atakayoyapitia, kuna mitihani utakayoipitia. Lakini inategemea namna gani ambayo hiyo mitihani umeifaulu. Sasa kama Mungu ameruhusu kwamba upite hicho, kama Ayubu wanatheolojia wanasema yale majaribu yake alitumia miezi 9. Tunasoma tunafikiri labda ni miaka 40, lakini majaribu ya Ayubu aliweza kuyapita ndani ya miezi 9. Alipoteza mambo mengi ndani ya miezi michache. Baada ya hapo akajikuta amekuwa kutoka hero kwenda zero. Lakini katika majaribu hayo na changamoto hiyo, maandiko yanatuambia bado aliendelea kushikamana na huyo Mungu. Cha ajabu, maandiko yanatueleza Mungu alikuja kumrudishia mara nyingi kuliko huko alikokuwa ametoka. Sema haleluya. Na ni kwa muda mfupi akarejeshiwa utukufu na kila kitu ambacho zaidi ya huko alikokuwa ametokea. Ninakuombea Mungu akurejeshee katika jina la Yesu. Katika majira haya ulioingia, Mungu akurejeshee upya katika jina la Yesu. Ninaposema divine speed maana yake ni nini? Maana ya pili ni kwamba unapopata divine speed, Mungu anakupa unapanda vyeo. Kuna mahali na viwango, kuna mahali Mungu anakutoa anakuweka kwenye viwango vingine. Asubuhi nilisema maandiko yanatueleza habari kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 28, utaona ya kwamba kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Petro. Yesu alijikuta anatembea juu ya maji, na alipokuwa anatembea kwenye maji, maandiko yanatueleza ya kwamba Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia, kama wewe ni Yesu, naomba uniamuru nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo, na Petro hakufikiri kitu chochote. Biblia inasema akarusha miguu yake kwenye maji akaanza kutembea. Mwambie mwenzako akaanza kutembea. Watu wa Mungu, sisi tunaona sana Petro aliyezama kuliko Petro aliyetembea. Mimi nataka nikutie moyo kwamba tumwangalie leo Petro aliyetembea kwenye maji. Petro huyu alizaliwa pembezoni mwa ziwa au hiyo bahari ya Galilaya. Petro huyo huyu alikuwa mvuvi. Sio kwamba alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu. Kwa hiyo maana yake alifanya kazi ya uvuvi, anajua nini maana ya maji, anajua kuzama, pengine ndugu zake, jamaa, marafiki waliwahi kubebwa na maji. Alafu ameokoka, amemfuata Yesu. Alafu wakiwa kwenye boti wanaona kuna upepo wa mbisho, hawajui mahali pa kuelekea. Ghafla Yesu anatokea katikati ya huo mbisho, alafu anamwambia tembea juu ya maji, hali akijua haya maji yalishaua watu wengine. Lakini pamoja na hayo yote tunaona Petro akaruka miguu yake akaanza kutembea juu ya maji. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nijifundisha kitu kimoja, kuna wakati Mungu anaweza kupeleka kwenye kiwango ambacho sio kile kiwango ambacho uliwahi kukifikiri unaweza kuwa nacho. Mungu huyu ambaye nimekuletea mchana wa leo ni Mungu ambaye anaenda kukupeleka kwenye kiwango ambacho hujakizoea. Nilipokuwa nasoma habari hii nikaangalia Petro baada ya kuwa anataka kuzama, Yesu akamtoa kwenye hiyo kuzama, na Biblia inasema akampeleka kwenye boti, na alipoingia kwenye boti pakawa shwari. Nikaanza kujiuliza sana katika Roho Mtakatifu. Wangapi wangetamani mambo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anasema nami ndani ya moyo? Halo? Mimi niliona Petro alikuwa ametempt kwa imani kuingia kwenye kiwango kingine. Lakini cha ajabu alipokuwa ametembea kwenye hicho kiwango kingine, akakumbuka kiwango cha zamani. Hizi kuna wakati ambapo Mungu anafungua fursa fulani kwenye maisha yetu, lakini bado tuna mawazo ya fursa zile za zamani. Hatutaki kwenda na mtiririko wa Roho Mtakatifu. Hatutaki kwenda kwenye kiwango kingine. Sio kwamba hatutaki, kinachotuzamisha ni kwa sababu tunakumbuka yale mambo ya huko nyuma, uzoefu wetu, elimu yetu, yale mambo ambayo yalitupiga, yale mambo yaliyotuzamisha. Na shetani anapenda sana siku zote kutumia nafasi hiyo kutukumbusha yale yaliyotuangusha kuliko yale yaliyotuinua. Na siku zote, nisikilize vizuri, siku zote unapoanza kufikiria yale yaliyokuzamisha kuliko yaliyokuinua, kitakachotokea lazima utazame. Kwa sababu kanuni inasema kile unachokiangalia sana, whatever you concentrate to, it will multiply, meaning it will result. It will bring fruits. It will bring results. Kuna matokeo yatatokea. Chochote unachokiangalia sana. Ndio maana huwa hatutembei kinyume nyuma hivi. Kwani kwa sababu kuna destiny tunataka kuielekea, kwa huwa tunaenda macho yetu yakiangalia tunakoelekea. Huwezi shindana na mtu ambaye anaangalia mbele, wewe ukaenda kinyume nyume na una macho huku nyuma. Unless labda kama ni mganga wa kienyeji. Hello. Sasa watu wengi huwa wanatumia macho ya nyuma ya yale mambo ambao waliyapitia. Kila ukitaka kuinuka, shetani anawakumbusha jinsi ambavyo walianguka kule nyuma. Wanawakumbusha jinsi ambavyo hawakuweza kule nyuma. Kwa hiyo ghafla ile morali yao, ile shauku yao inawazamisha, inakufa. Kila akitaka kuwa mwombaji anamkumbusha, wewe mbona wewe ulifanya hiki? Kila akitaka kufanya kitu anaambia, wewe angalia, mbona hili jambo lilitokea hivi? Ni nini ninachotaka kuambia mtu wa Mungu? Unapotaka kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, angalia lile neno Yesu amekwambia. Yesu alimwambia Petro njoo. Yeye alipaswa kuangalia hilo. Divine speed, mwendo kasi wa kiungu unakutaka kuangalia mbele, kuangalia kila kitu Mungu amesema. Na kila kitu ambacho Mungu ametuambia ndani ya mwezi huu ni kwamba Mungu anaenda kuachilia utembeo wa kiungu ndani yako. Umeingia majira mapya, sijui majira haya tutaenda nayo mpaka saa ngapi au mpaka wakati gani. Mungu ameshanipa neno la kinabii kwa ajili ya mwaka unaokuja. Ala, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. This time, kwa sababu na ilikuwa ni mwezi huu mwendo kasi wa kiungu. Tayari Mungu ananiambia hili ndio neno la kinabii kwa ajili ya mwaka unaofuata. Nilifurahi sana wakati naamka, nikasema, nikampiga mke wangu nikamwambia, wow, Mungu nimeona neno la kinabii. Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nini nachotaka uone ni kwamba kuna namna fulani Mungu anataka hicho ambacho ulikuwa unakisubiri kwa muda mrefu, Mungu anataka ukipokee kwa haraka. Na ninaona ukikipokea katika jina la Yesu, anakupeleka kwenye kiwango ambacho hakitakuzamisha katika jina la Yesu. Badala ya kurudi tena kwenye boti, amua kutembea supernaturally. Yale ambayo ulikuwa watu wanasema hayawezekani, huwezi yafanya, amua kuyafanya hayo, kwa sababu Mungu huyu ninayehubiri habari zake atakuwezesha utayafanya katika jina la Yesu. Ndio maana wengine wako hapa walipaswa kufanya biashara, lakini hawafanyi hizo biashara. Walipaswa kuwa wanajishughulisha na kazi ambazo zinawalipa, lakini kila mara wanapojiangalia wanaona hawapaswi kuzifanya hizo kazi. Sikiliza neno la Mungu. Mungu ametuma kukuambia umeingia majira mapya, nenda kafanya hiyo kazi. Unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
Inasema unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Namba tatu, tunaposema mwendo kasi wa kiungu tunamaanisha nini? Kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Doing but in one time. Doing many things in one time. Yaani mambo ambayo ungeyafanya yangekuhitaji labda miaka 4, 5 kuyafanya, unashtukia umeyafanya ndani ya miezi michache. Huko na kampuni hii, huko na kampuni hii, una dili hii, una dili hii. Ghafla ulifikiri nitafanya mambo haya ndani ya miaka 7. Mungu amenituma kukuambia upako huu utakuwezesha kuyafanya kwa muda mfupi. Hayo yote kwa wakati mmoja. Hello. Sema hello. Tunaposema Mungu wa divine speed tunamaanisha nini? Ni ile hali ya kufanya mambo mengi lakini kwa muda mfupi. Doing so much but within short time. Unafanya mambo mengi lakini kwa muda mfupi. Hello. Hauhitaji miaka 40 ili kuweza kufikia pale ambapo Mungu anaweza kukufikisha. Oh, angalia Petro, Biblia inatuambiaje kwenye kitabu kile cha Petro? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Petro ule mlango wa pili, Petro wa kwanza mlango wa pili, Biblia inasema ya kwamba kwenye Petro wa pili, Petro wa kwanza mlango wa pili, Biblia inatuambia nini? Inatuambia ya kwamba, sijui kama umeweka hapo, Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani. Mgeukie mwenzako mwambie Bwana hakawii kutimiza ahadi zake. Mwambie Bwana hakawii katika kutimiza ahadi zake. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana hakawii katika. Akageuka akawaambia wale watu kwamba akamwambia mfanyikazi wake, nenda mwambie Ahabu achukue akazane akimbie Yezreeli. Kwa nini akimbie Yezreeli? Sababu anamwambia nenda Yezreeli kwa sababu mvua kubwa inakuja. Elia alikuwa na uhakika ya kwamba maombi haya, ijapokuwa wakati Elia anaanza kufanya maombi kulikuwa hakuna dalili yoyote, lakini kwa imani alifika mahali akawaambia ya kwamba kuna mvua inaenda kuja. Oh, sijui kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo unavilazimisha vitokee, si kwa sababu vipo, lakini kwa sababu wewe umepewa uwezo ndani yako kuvitamka. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na maandiko yanatuambia sio tu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, chochote tunachokiri kinatokea. Zaburi ya 81 mstari wa 10 anasema, fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Zaburi ya 81 mstari wa 10, fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Mtu wa Mungu, nataka ujue ya kwamba kuna namna Mungu akiachilia upako kwenye maisha yako, yale ambayo usingedhani yasingetokea yanaanza kutokea. Ninataka nikutangazie mtu wa Mungu kuanzia leo, yale ambayo ulikuwa uyaoni ukiyatamka ataanza kutokea katika jina la Yesu. Inasema kuanzia leo utakachotamka kitatokea katika jina la Yesu. Sasa nini kilitokea wakati mfalme ameenda na amekimbia na magari yake spidi kwenda Yezreeli? Biblia inatuambia Elia akajikaza viuno na mkono wa Bwana ukashuka juu yake. Ule mkono ulimpeleka kiasi kwamba akaenda kwenye viwango ambavyo asingedhani kwamba angeweza kufikia hivyo viwango. Ninachotaka kuambia mtu wa Mungu, kuna Mungu anao mkono. Anao mkono. Ninamjua anao huo mkono ambao ukiupata huo mkono haijalishi uko backbencher. Unawezekana unaonekana kama yule mtoto ambaye alikuwa anashika namba 100 na darasani.
Wazazi wake wamemkatia tamaa. Lakini huo mkono wa Mungu ulipoingia juu yake, oh haleluya, huo mkono uliposhuka juu yake, amerudi kuwa namba 26. Huo ni mkono wa Mungu. Yule tulisikia ule ushuhuda wa yule mama, alikuwa anakula mkaa debe, anakula mkaa debe, ndani ya siku 3 anamaliza debe na sabuni. Amesota miaka 4, pengine alikutambie. Ndio maana kanisa hili liko hapa. Hili kanisa Mungu angeweza kuliweka mahali popote. Hello? Angeweza kuliweka karibu na chuo kikuu kule Muasi. Ili labda watu walikuwa wanasali wawe ni profesa. Angeweza kuliweka labda Masaki, labda wanaosali labda ni matajiri. Kwa nini Mungu alileta hili kanisa maeneo haya? Kwa sababu anajua iko neema Mungu ameiweka kwenye hii madhabahu ya kukutoa pale nyuma uliko uende pale mbele. Na Mungu huyu ameniambia leo nitakuombea. Ninaona ukitoka nyuma kwenda mbele katika jina la Yesu. Kwani kwa sababu Elia alifika mwisho wa safari yake mbele ya Ahabu aliyekuwa ametangulia. Oh, haleluya. Elia alianza akiwa amechelewa, lakini alifika mwisho akiwa amewahi. Na mimi nataka nisimame kwenye madhabahu, ninakutangazia ya kwamba wewe uliokuwa mwisho utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Oh, unaniuliza pastor, kwa namna gani? Mbona ningeenda kwa daktari? Kwani yule mtoto alienda kwa daktari? Alienda tuition? Hakuenda tuition. Yuko Mungu ambaye anaweza, hahitaji tuition kukufanya wewe kuwa wa kwanza. Wala hahitaji kukutana na marafiki matajiri kukufanya wewe kuwa rafiki. Kwamba ngoja sasa niingie kwenye jumuiya fulani, niwe si Freemason ili niwe. Ngoja nikwambie. Wewe Mungu anaweza kukutoa chini. Kamuulize Ana, anasema uminua mnyonge kutoka mavumbi akamweka juu. Oh, haleluya. Haleluya. Samuel wa kwanza mlango wa pili. Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari wa 8 anasema umuinua mnyonge na kumketisha pakuu. Ninataka nitamke leo ya kwamba ninaona ukitoka hapo, ni kweli ulikuwa umekaa, watu wameshaenda juu zamani, lakini Mungu anakuinua kutoka hapo, anakuweka pakuu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tunaposema Mungu wa divine speed tunamaanisha nini? Tunamaanisha uwezo Mungu anaokupa ku overtake. It is ability to overtake. Unajua, sio by using your own assistance, but by using or relying on the divine assistance. Mungu ana nguvu ya kukufanya uovertake. Inamaanisha nini? Kuna watu ambao kila ukiwaangalia kwenye, unajua watu wengi wamepata actually utawala nani, watafiti wamegundua moja ya kitu kinaleta msongo wa mawazo ni social media. Unajua kwa nini? Sababu anaangalia, anaona amepiga picha kwenye hoteli kubwa, kumbe ameenda tu kuomba apigie picha hapo. Ni rafiki yako zamani mlisoma naye. Mwingine amepiga picha kwenye range, kumbe alikuta inaoshwa, akisema ngoja nikae hapa nipige kidogo. Wewe unafikiri mwenzangu ashanunua mpaka range. Unaona hiyo hiyo. Ukitoka hapo badala ya kutiwa moyo kwamba amenunua range, unasema yeye Mungu wangu, wameshaniacha. Watu wa Mungu, ndio maana unamhitaji huyu Mungu wa divine speed. Haleluya. Ambaye hategemei unayoyaona kwenye platform. Sio yale unayoona kwenye Facebook. Sio yale unayoona kwenye Twitter, lakini yale ambayo yanaamuliwa na neno la Mungu. Yale yanayoamuliwa na Mungu ambaye anasema ana uwezo kukupa neema wale waliokuwa wamekutangulia ukaovertake. Haleluya. Hey, pokea hiyo neema ya kuovertake katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunaposema Mungu wa divine speed tunamaanisha nini? Namba 6, namba 7 ni namna Mungu anakuinua alafu anakubakiza juu. Badala ya kushuka unaendelea kwenda juu. Kuna usema anasema ya kwamba aliye juu mgoje chini. Kwa watu ambao wana divine speed hamnaga kitu kama hicho. Kadiri ambavyo ataenda juu ndivyo ataendelea kwenda juu. Haleluya. Oh, Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inasema ungempigia makofi Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya. Ninaye rafiki yangu baadaye atakuja kuwasalimia, yuko hapa. Mimi toka nimeanza kuwahudumia akiwa huko sekondari. Lakini nakuambia toka akiwa form 5, yani akiwa sekondari anaanza kufanya biashara. Yuko sekondari. Aliamini yeye ni mfanya biashara. Yuko form 5 bado unaona anaanza kufikiria kuanza kwenda nje. Kwa anamaliza tu hajawahi. Mimi namuona mara atakwambia yuko Uingereza, mara yuko China, mara yuko wapi. Na toka miaka hiyo mpaka leo sijawahi kuona anasema sasa nimeishiwa, sasa nimebaki tu hapa Tanzania. Na leo yuko amesema leo sasa nitakuja kuwasalimia. Mtamuona, najua watu wanasema ni yupi. Ndio maana unahitaji ku overtake. Ndio maana unahitaji ku overtake. Ungepigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu anaweza kukupa wewe uliyekuwa ni mtu wa Kolomijo, huko kijijini, madongo kuinama, maisha yako yamepinda kama ile dawa ya mbu. Mungu anaweza kukunyoosha, ana uwezo, yeye ana uwezo wa kukunyoosha na akatengeneza future yako kiasi kwamba watu hawataamini kama wewe ndio uliotoka pale kwenye kile kijiji. Oh, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Inasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Leo watu wanafurahia sana. Ninaye mtoto wangu kule Mwanza anaitwa Pastor Gulak. Watu wanafurahia matunda yake. Lakini mimi ndio najua mahali alikuwa ametoka. Alikuwa amepinda. Nilipomuona nikamwambia Mungu ananiambia uambatane pamoja na mimi. Wakati hakuwa na mtu alikuwa amemuona. Hello. Kwa nini? Kwa sababu inahitaji mtu wa rohoni kuona mtu aliyepinda kwamba ana better future. Na ndio maana leo Mungu amembariki sana. Leo ana kanisa kubwa sana. Leo amekuwa popular. Hello? Lakini watu hawajui ya kwamba mahali alikotoka. Alisoma ukubwani, hata kusoma kwake ilibidi kumtia moyo kwanza kurisiti zile za kuungaunga. Lakini leo ana degree. Amesonga mbele. Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Historia yako ya nyuma haina sehemu wakati Mungu wa divine speed anapoanza kuchukua nafasi. Huwezi sema kwamba eti mimi nimeandikiwa kuwa mtu wa mwisho. Wakati Mungu wa divine speed anapochukua nafasi, uwe na uhakika wale watu waliokuwa wanadhani wewe umeandikiwa huko nyuma, wataona ukiwapiga overtake. Alafu wanajitahidi. Unajua kuna watu ambao wana speed kiasi kwamba unakimbia mimi wako kimbiaje kidogo. Lakini kuna watu unakutana nao huwezi amini kama hiyo ni miguu au ni mashine. Ala, yani wanakimbia mpaka wanasema mtu kama Usain Bolt anakimbia hiyo mita 100 si kwa sekunde sijui 8. Umewahi kufikiri ile ta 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 tayari kashafika mwisho mita 100. Hey my God, mwambie mwenzako Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haleluya. Ndio maana kama huyo tu amefanya mazoezi na Mungu amemuumba hivyo anakuwa hivyo, vipi Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako? Yale ambayo watu walidhani umepangiwa huko nyuma, ninaona tukio ukiwapiga overtake, hawataamini kama unawapiga, watajitahidi, lakini utakuwa unawapiga overtake katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Inasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema haleluya. Na mwisho, divine speed inakufikisha mahali unakuwa na mamlaka ya kuamuru mambo hayo yanatokea, ya kufanya mambo ambayo usingekuwa unayafanya zamani. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa. Oh, ingekuwa ni mimi ningemshangilia Bwana Yesu. Kuna mambo Mungu akikupa nguvu, ukishaanza kufika kwenye hiyo level, kuna vitu wengine watakuwa wanalia, lakini wewe hauwezi kulia. Na kwa sababu usipogeuka, angalia kitu kilichotokea kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 7. You see?
Wafalme wa Pili mlango wa 7 tunakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha alikaa na katikati ya nchi, atuambika, lakini alikaa katikati ya watu walikuwa wanakaa wanakufa njaa mpaka wanakula mavi ya njiwa. Na ndio maana ni vizuri ukae na Mungu. Yaani kaa katikati ya watu ukiwa na Mungu. Kwa sababu ukiwa na Mungu uwe na uhakika Mungu atakutetea. Sema haleluya. Yule Elisha, maandiko yanatuambia siku moja wakati wameshateseka, wamekaa kwenye miaka, wameteswa na hao majeshi ya Washami, yeye yupo tu, upako upo ndani yake, lakini anaangalia tu, anasema hawa nikiwaombea sahihi wakichomoka watu watasema hii si ni kawaida tu, aka kamvua si kalikuwa kamepanga tu, ni miezi mitatu tu ilipita, lakini ni majira tu yalikuwa yamebadilika. Unajua kuna muujiza mwingine Mungu anasubiri majira ili watu hao wameshaandika na vitabu vya kutosha na wamevifanyia conclusion. Yaani wamefanyia research mpaka conclusion, wamekuja na nini mnaita nini thesis, wamefika mahali wamedevelop mpaka wameandika vitabu kukuhusu kwamba huyu hatawahi kuinuka kutokana na ugonjwa alionao, hatawahi kupona. Hao ni wanadamu. Mwambie mwenzako hao ni wanadamu. Sema hao ni wanadamu. Mungu anasubiri wakati huo ili atakapoingia Mungu ajitolee utukufu yeye peke yake. Na ndiko kilichotokea. Elisha, Biblia inatuambia akafika mahali akasema, kesho majira kama haya, sio miaka 7 ijayo, majira kama haya mtapata chakula. Hii kuonyesha Mungu wetu huwa hatawaliwi na hali halisi. Kuna vitu vinaitwa hali halisi. Sema hali halisi. Zile nature au hali halisi sio, havina nguvu dhidi ya nguvu za Mungu. Hali halisi inaweza mtawala mtu ambaye hana Mungu. Lakini ukweli wa neno la Mungu, Mungu akiamua kufanya kitu kwenye maisha yako, hali halisi haina nafasi kwenye maisha yako. Mungu amenituma kukuambia. Elisha akasema kesho, sio wiki ijayo, kesho majira kama haya, nyie mnaokula mavi ya njiwa mtakula chakula kizuri, tena unga utauzwa kwa bei rahisi. Yule aliyekuwa kwa mfalme akasema, hey, kijana, unaona yule mama aliambiwa, mama si ni wa asubuhi, aliambiwa wewe ni crazy. Unasema unachukua stika ya kanisa uiweke hapo. Hii stika tulikuwa na stika hii ya neno la kinabii matumaini. Eti hii stika alipokuwa amepigwa mkuki amelala miezi miwili. Na huyu mama tukaanza kuona haonekani kanisani. Kumbe amepata mshale, mgongo na muma, kila mara kila kupimwa hamna kitu. Akakumbuka akasema, niko huku wamenichukua ndugu zangu, lakini mbona kule kanisani walitupaga stika? Akaiona ile stika akaibandika hapo, ule mshale ukaondoka. Akasema, akaanza kuambia ndugu zake, nasikia kama kuna ukarabati. Wakamwambia wewe naona umeanza kuwa chizi. Yaani shuhuda wazinatia moyo sana. Haleluya. Nasema haleluya. Watu wewe nenda kaangalia kwenye YouTube sikia ushuhuda wa ibada ya asubuhi, huyo mama ameshuhudia. Akachukua akaweka stika, akaanza kusikia yani kama kuna vimbe, ile stika inaachilia upako, kwa sababu ni kitendo cha imani. Si tuliziombea. Kwa ile stika ikaanza kuachilia upako wa Roho Mtakatifu juu ya hayo kuwa hiyo mishale. Ghafla Mungu akamfungua. Haleluya. Na leo tumeabudu naye hapa. Ungempigia Bwana Yesu makofi ya vigelegele. Haya makofi kwa kweli hayazidi makofi ya wanasiasa. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Usicheze na neno la Mungu linalotoka likiwa limevuviwa. Kitu kilichotokea, Elisha akamwambia utaona lakini hautakula. Nakupa unabii wa pili. Wewe si umekataa kuamini kwamba kesho unga utakuwa bei rahisi. Sasa utauona lakini hautakula. Kile unabii wa kwanza ukatimia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliamua kutumia wakoma.
Wakoma wanawakilisha nini? Wanawakilisha yale mambo ambayo sisi tulikuwa tumeshayakatia tamaa. Whatever we have given up, the ability that we have given up of. Mambo yale ambayo tusingedhani anaweza kutuinua kiuchumi. Kwani kwa sababu tumejaribu labda mara ya saba. Lakini hayo mambo kumbe Mungu anakuwa na makusudi. Hello. Aliyevumbua hii balbu ya hizi balbu tunashangilia leo, lakini alijaribu mara 999. Ile mara ya 1000 akasema najaribu mara ya mwisho. Baada ya hapo isipo nini naachana na hii. Ile mara ya 1000 akagundua balbu. Kasome historia ya aliyegundua hiyo balbu. Hello. Kwa walipomuuliza akamwambia, mbona wewe ulishindwa kugundua mara 999? Akasema no, sio kwamba nilishindwa, ila ugunduzi wangu ulihitaji hatua 999. Oh, ungepiga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Watu wa Mungu, hapo unakopitia palihitajika hatua hiyo kuelekea huko unakoelekea. Sio kwamba wewe umeshindwa. Mpe mwenzako tano, mwambie wewe sio wa kushindwa. Ni kweli hicho kitu hujakipata, ni kweli hayo mambo hujayapokea, lakini na habari njema kukuambia hayo ambayo unayapitia ni hatua za kuelekea kwenye ukuu, ni hatua za kuelekea kwenye mafanikio, ni hatua za kuelekea kwenye ushindi, ni hatua za kuelekea kwenye utajiri, ni hatua za kuelekea kuwa msaada kwenye jamii yako. Oh, watu wanaona ni kama umeachwa na Mungu, ni kama kwamba Mungu amekusahau, ni kama wewe una bahati, lakini nataka nikuambie hayo unayoyapitia, kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu. Wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana, badala ya kuzitorosha watazileta kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaongea na watu hapa. Kuna watu ambao wameweka mbinu ili usipate hiyo tenda, lakini ninatoka kwenye hii madhabahu, ninataka nitangaze kwa mtu hapa, wale ambao walikuwa wanafanya mbinu ili kuondoa hiyo tenda yako, hicho wanachokifanya badala ya kutorosha hiyo tenda, watakuwarahisishia, utaipata hiyo tenda haraka katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Oh, Mungu ni mwema sana. Walipofika kwenye kambi ya Washami wakakuta mavyakula. Na hao ni wakoma, walikuwa wametengwa, wamezaraulika. Watu wanaitwa najisi. Hawajala. Wewe unafikiri wewe muulize mwenzako ingekuwa ni unaanzia wapi? Wakaingia kwenye nyumba ya kwanza, kama walikuta pilau wakaipi. Sasa sijui mimi sipati picha kama hujala siku 5. Halafu unaenda kukutana na, maana Biblia inatuambia waliingia kwanza wakashughulikia, halafu wakakumbuka kuna issue ya utajiri. Hao watu wametuonea sana, wanatuweka huko vichakani. Tukiwa na hela lakini tuko huko vichakani, tutajenga mamansion huko. Kwa hiyo tuchukue utajiri. Wakaanza kubeba utajiri. Hey, haleluya. Wale ambao walikuwa wanatakiwa kupigana vita wako wanaogopa. Wanajeshi wale wa wana wa Israeli waliokuwa wanatakiwa kuwapiga Washami wanaogopa, hata wanapelekwa taarifa kwamba kuna kitu kimetokea, wanasema watu wamejificha ili tukienda watuue. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokitegemea Mungu wakati mwingine akitumia hicho. Unajua kwa nini? Sababu akikitumia hicho anajua atajitolea utukufu. Akikitumia hicho kuna mtu atatoa utukufu wake. Kwa hiyo anatumia kitu ambacho kimezaraulika, kile ambacho ulikuwa umekikatia tamaa, yule ambaye ulikuwa usidhani kwamba Mungu anaweza kumtumia, huyo ndo ambaye Mungu anamtumia ili kukufikisha mahali, ili ufike mahali useme ni Mungu. Kwa kweli, kwa kweli, kama si Mungu kunikutanisha na huyu, sijui ningekuwa mgeni wa nani. Oh, ninataka nitangaze kutokea kwenye hii madhabahu, kwa Mungu wa divine speed anaenda kukutanisha na watu usingedhani ungeweza kukutana nao katika jina la Yesu. Oh, pengine najitabiria mimi mwenyewe. I hear you Holy Spirit. Ninakusikia Roho Mtakatifu. I receive huo upako. Oh, ninaenda kukutana na watu ambao nisingedhani ningeweza kukutana nao katika jina la Yesu.
Kuna watu ambao wanaungana na mimi kumshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya hilo huo unabii. Mungu anaenda kukutanisha na vitu ambavyo usingedhani unaweza kuvimiliki katika jina la Yesu. Oh, imechukua miaka labda 40 50 watu kumiliki nyumba kwenye familia yako. Baba yako pengine amestaafu akiwa analala kwenye nyumba banda la mbwa. Ngoja nikueleze, wewe hautamalizia kule baba yako alimalizia. Ninatamka kama Mungu wangu aishivyo, if I be a man of God, yale ambayo wazazi wako waliyatafuta kwa miaka mingi, ninaona ukiyapata kwa miezi michache katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema haleluya. Msimama kwa miguu yako pale. Oh, nimeshangaa huo muda wetu umekimbia sana. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nyanyua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Wewe maana 8 za divine speed, anza kujiunganisha nazo. Oh, usikunje mikono hiyo dadangu kama hivyo. Nyoosha mikono yako juu. Muabudu Mungu. Ndugu yangu, onyesha kiu yako. Mwambie Mungu, ninajua wewe unaweza. Kuna dada mmoja nafikiri atakuja kutoa ushuhuda. Huyu dada alikuwa ni mfanyakazi wa benki fulani, alikuwa mfanyakazi wa benki fulani. Yaani aliteseka sana. Mpaka ukamwangalia, namwangalia huyu ni manager au ni nini kimempata? Sijamuona hapa. Yule dada alipata kazi mpya yuko hapa kweli? Sijamuona hapa. Hey, ushuhuda nikiwa Mwanza, maana nimerudi jana kutoka Mwanza. Nilisikia utamu sana huo ushuhuda. Alisota, nikamwambia Mungu atakupatia kazi. Nikamuita hapa, kumbuka. Nikamwombea, sio kama wanakumbuka yule dada Salvina. Mungu amempatia kazi nzuri. Oh my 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 my. Oh. Ndani ya mwezi huu tu. Wala hatujaenda mbali. Ndani ya mwezi huu wa divine speed. Yaani Mungu amempatia kazi nzuri. Hata teseka tena kwenye yale maisha ya nyuma. Na nimepanga nimwambie, nitamshauri nimwambie, yani kitu cha kwanza, chukua gari yako nzuri, nunua gari nzuri kama, yani acha kuishi maisha yale. Unajua kuna mtu mwingine Mungu amekuweka kwenye kiwango bado unataka kurudi kwenye boti. Eti in the name of kubana matumizi. Sasa wewe unafikiri hiyo magari kule mbinguni utayakuta? Na kuuliza, hizo gari nzuri utazikuta kule mbinguni? Kule mbinguni hata baiskeli utaikuta. Kule mbinguni kuna kitu inaitwa divine speed ya kina Filipo. Yaani nikitaka kwenda kumtembelea fulani na tayari nimeshafika pale. Hallelujah. Oh, mngepiga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haya dunia hii ni ya dunia hii. Na kama una uwezo, Mungu akupe uwezo uyatumie hapa hapa dunia hii. Ukitoka hapa duniani uwe umemtukuza Mungu, umemsifu Mungu, umeishi vizuri, umekula vizuri, umevaa vizuri. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana hata ukiwa na nguo nzuri moja, mimi niliwahi kuishi hayo maisha ya nguo kukauka nikuvae. Nilikuwa na shati yangu moja ya blue na shati zangu mbili, na katai kangu karangi nyekundu na damu ya mzee, alafu na suruali ya mistari mistari, suruali yangu moja. Na nilikuwa nikienda kuhubiri ndo naivaa, naiombea, kwa sababu kama unapewa wiki nzima unafanyaje? Paka unatembea, lakini suruali ni ile ile, shati ndio unabadilisha. Nikienda ikichafuka na unaifua usiku na ianika ili ikauke. Alafu unaiombea Bwana ifunike kwa Roho Mtakatifu wasione kama ni ile ile. Okay. Oh, hey, hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu anaweza badilisha historia.
Amen.
Mungu anaweza badilisha historia.
Amen.
Siku moja Mungu akaniambia, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakupa mengi. Mimi sikumbuki hata na suti ngapi. Leo ndio nilikuwa natafuta suti fulani. Hii suti iko wapi? Iko dry cleaner iko wapi? Yaani nilikuwa kwa sababu nina mchana huu kwenda Dodoma. Sasa Hii iko kweli. Nikwambie kitu hapa. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako.
Amen.
Nasema Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako.
Amen.
Hata kama una hiyo nguo moja nzuri, vaa hiyo hata kila Jumapili. Yaani sema nakataa kuvaa kaniki huko kanisani. Hawataki kujitabiria kwa sababu wamezoea viwango vya kwenye boti. Oh, mimi nimeamua kutembea kwenye kiwango cha kutembea juu ya maji.
Amen.
Ninatoka kwenye boti natembea kwenye maji. Hey! Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Amua ajionavyo, Biblia inatuambia Mithali 23:7, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Siku ukijiona kwamba mimi ni balozi, utaanza kuishi kama kibalozi balozi. Alafu ule uwepo wa kibalozi balozi utaanza kukufuata. Nilikuwa naendaga na rafiki yangu mmoja, yeye amechacha. Na tulikuwa tumechacha wote miaka ile. Sasa mimi nikawa na kasumba moja kwamba nilikuwa na marafiki wengi Wachaga, marafiki zangu wengi wafanya biashara. Kwa hiyo ili nipate angalau anionee huruma, nikawa na nikipata kashati kapya, kasuti kapya, sikavai kabisa. Navaa zile nguo ambazo kama unavaa shati ambayo ni kama imeliwa na ng'ombe ikatapikwa. Yeah. Ina ramani, unajua kuna ile unavaa nguo mpaka inatengeneza ramani ya Tanzania, ramani ya Afrika kwa jasho. Unasema ni design ni ua au ni kumbe ukija kusogelea karibu ni jasho, maana ni shati hiyo hiyo tu. Ukifika pale unasema oh, tumsifu Yesu Kristo. Oh, mtumishi wa Mungu. Na mimi nilikuwa nashangaa sana, walikuwa wananiheshimu sana. Ndio maana mimi uniondoe kwenye kitu cha maombi. Uniondoe pale. Kwa sababu naweza pata chochote.
Amen.
Ninaweza pata chochote. Haleluya.
Amen.
Naweza pata chochote. Kwenye maombi naweza pata chochote. Ndio maana siogopi mtu mwenye vitu, naogopa mtu muombaji anayeomba genuinely. Akiomba kindakindaki ndani yake anaweza fanyika vyovyote Mungu anavyotaka kufanyika.
Amen.
Kwa hiyo nikifika pale, tumsifu Yesu Kristo, kama mnyonge mnyonge. Haya. Ukitoka hamna kitu. Baadaye Mungu akaniambia acha ujinga. Vaa vizuri. Hey, kweli na mimi nikaanza sasa kuvaa vizuri. Ndiko Roho Mtakatifu alinifundisha kuvaa vizuri. Yaani wewe ukitaka kujua tafuta hata zile nguo zangu, yani picha zangu za zamani. Roho Mtakatifu alinifundisha kuvaa vizuri. Na nilikuwa nafungiaga hapa. Anajua wale wengine. Na kwa nini? Sasa Roho Mtakatifu alinifundisha vaa vizuri. Oh my God. Nikaanza kuvaa vizuri. Tukifika na mwenzangu bado yuko kwenye shati ya kulambwa na ng'ombe. Kwa hiyo ikifika yeye amerudi kule kwenye boti, mimi natembea. Bwana asifiwe. Amen. Hey, mtumishi umekuja. Wakati tukiaga anaambia mtumishi naomba ubaki kidogo. Naomba urudi kwa sababu tumetoka wote. Huyu amevaa shati ile ya ramani na maua ya ramani ya jasho, na mimi nimevaa vizuri. Mtumishi naomba urudi. Na mimi narudi peke yangu, siwezi kumwambia njoo tuje pamoja. Akifika pale anambia, naona anachukua shati nzuri. Anakuja anasema chukua hii. Kuja kuangalia shati nyingine. Shati moja ikavuta nyingine, ikavuta na nyingine, ikavuta na nyingine. Mpaka leo. Hey, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndio maana Mungu akupe neema siku zote, hata ukiingia kanisani, hata ukiwa unamtolea Mungu sadaka yako. Moja ya sadaka, jipandie sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu utanivika heshima. Sitawahi kudharauliwa kwenye maisha yangu. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kuvika heshima. Leo hii Mungu aliyenisaidia, nitamuomba leo akusaidie na wewe. Wangapi wako tayari Mungu awasaidie? Nyanyua mikono yako, chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Oh, rakabaka sheke bebe bebe sakababa. Chukua sadaka yako nzuri. Hey. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Hey. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Nakupa na sifa ewe
Takatifu, takatifu,
Mtakatifu,
nyanyua mikono.
takatifu Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako.
Majeshi
Mfalme mwema, mfalme mwema,
Nyanyua mikono yako mwabudu Bwana ukiwa umeshika sadaka yako.
mwaminifu Bwana, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa na utukufu wako, tunakupa
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
umetukuka Bwana, tunakupa
Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu, umetukuka.
Nataka niwasomee andiko hili ambalo tutaenda kuliomba leo katika maombi haya. Nikikwambia uombe, omba kwa moyo wako wote. Kwenye kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel mlango wa 12, kitabu cha Ezekiel mlango wa 12 mstari wa 21. Ili ndio ombi letu ambalo natamani uombe kwa moyo wako wote. Wangapi wako tayari kuliombea hili ombi? Kwenye kitabu kile cha Ezekiel mlango wa 12, maandiko yanatuambia Ezekiel mlango wa 12 ule mstari wa 21, Biblia inasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii ulionayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Siku hizo zinakawia. Hawa wana wa Israeli walikuwa na mithali, popular proverbs, ambayo ilikuwa inasema siku hizo zinakawia, hakuna kitu kinachotendeka, maono hayatimii, nina ndoto lakini huwa haitimii. Sisi wana wa Israeli huwa mambo hayatimii. Inawezekana na wewe uko hapa ni mwanasiasa, pengine una huo usemi kwamba huwa tunaombewa lakini hamna kitu kinachotimia. Biblia inaniambia Mungu akasema, mstari wa 22, basi waambie, mstari wa 23, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hiyo, wasiitumie tena na kama mithali katika Israeli. Lakini waambie siku hizo zi karibu na utimilizo wa maono yote, na utimilizo wa maono yote. Siku hizo ziko karibu. Nilipata wapi neno divine speed? Wakati wanafundisha kitu kingine, habari ya Roho Mtakatifu, namna kufuata Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu akanipeleka kufika mpaka kwenye kwa mtumishi wa Mungu Elia alipompita Ahabu, Mungu akaniambia mmeingia majira ya divine speed. Oh, tumeshaona mambo na bado hatujayaona, yako mengi yametokea ndani ya muda mfupi. Oh my God. Nyanyua mikono yako, nataka umwambie Mungu, wewe uliyesema utakomesha mithali hii kwenye maisha yangu, ninajua kabisa ya kwamba kwenye maisha yangu na vitu vilikuwa havitimii, lakini natamani hivyo vitu vitimie.
Visisubiri nikiwa mzee. Ninakataa hivyo vitu, vitatimia kwa wakati katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, anza kuomba. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Sijasikia sauti yako. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninaomba e Bwana, wewe Mungu wa divine speed, Mungu wa mwendo kasi, wewe uliyesema siku moja yako ni miaka 1000 ya kwetu, na kwamba hautachelewa kutimiza.
Ninaomba e Bwana, wewe Mungu wa divine speed, Mungu wa mwendo kasi, wewe uliyesema siku moja yako miaka 1000, na kwamba hautachelewa kutimiza.
E Bwana, ninajua kuna mambo mengi umeniandalia,
E Bwana, kuna mambo mengi umeniandalia,
kuna mambo mengi umeniandalia.
kuna mambo mengi umeniandalia,
Hayo mambo ulioniandalia, kuna mengi ulioniandalia.
kuna mambo umeniandalia, kuna mambo mengi umeniandalia.
E Bwana, usichelewe, shuka ukayatimize sawa sawa na neno lako.
E Bwana, usichelewe, shuka sana neno lako.
Kama kuna sababu shetani anaitumia, kama kuna sababu shetani anaitumia kunishtaki nayo mbele zako, ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kama kuna sababu chochote, kama kuna sababu shetani anaitumia kunishtaki naye mbele zako, ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninaomba ee Bwana ukanisaidie, ukanisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba e Bwana ukanisaidie, ukanisaidie kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Nipokee haki zangu, nipokee haki zangu, maana ulisema wamngojao Bwana, wanaomngoja Bwana watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapata nguvu mpya, hawatazimia.
nipokee haki, nipokee haki, maana ulisema wanaomngoja Bwana watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapata nguvu, hawatazima.
Ee Bwana Yesu, nimekungoja, ninaomba ee Bwana unisaidie yale niliyokuomba niyaone sasa.
E Bwana Yesu, nimekungoja, naomba e Bwana unisaidie yale niliyokuomba ninaomba e Mungu, achilia upako, achilia upako
Ee Mungu, achilia upako, achilia upako wa divine speed kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
kwa maisha kwa jina.
Haya, anza kuomba mbele za Bwana ukiendelea kuunganisha na hiyo sadaka yako au fungu lako la kumi. Kumbuka leo ni siku yetu maalum ya fungu la kumi, kuombea watu wanaotoa fungu la kumi. Endelea kuomba ukiweka sadaka yako, ukiweka mkononi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mama ndolobosha na baba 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 ya
Kamayanda baba
makala la bosa wekala la bosha we mama mandele bebe bebe besha wekara baba baba bosa mande veriano robo mande ke ala bosha weka baba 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 shana we makala la bakara bosha we makala la la baba baba bosha makala yendo sekela la bosha weka baba baba kala la baba bosha la bosha wekala bosha la baba bosha makala la bakala la bosha weke bebe bebe anda ere ala bosanda we makala la basha la bosa makala la bakala la bosha re makala la bakala la bosaka malala la bosha ere ala babosa makala la konebe kere ala kosheke weka baba banda ere ala bosha makondere ala roseke wekara bakala la babosha wekara bakala la bo wekala la bakala la bo malale bebeke ala bashanda malala la boseke we makala la bari ala la bosha wekara bakala la bosha malale bekene bekere ala la bosha malala la bosa we makala la baba baba bo we malala la baba bosa we makala la kala la bosa we karaka baba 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 baba.
Riman
Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Jehova, endelea kumwita Jehova, endelea kumwita. Hey, shagabababosa ndorama. Ora mama masake. Bwana nakushukuru, nanyenyekea mbele zako Bwana. Ninasimama kama mtumishi wa Mungu kutangaza yale uliyokuwa umeyasubiri kwa muda mrefu Inaona yakitimia kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ambapo ulikuwa unaona umeachwa nyuma, inaona nguvu ikikupeleka mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ulipokuwa mkia, inaona ukiwa kichwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ulipokuwa chini, inaona Mungu akikuinua juu katika jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao walikuwa hawawezi hata kukutaja, ninaona wakikutaja mbele ya mfalme katika jina la Yesu.
Amen.
Zile tenda na zile haki zilizokuwa zinakukimbia zitaanza kukutafuta kwa spidi katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ambapo ulikuwa unafikiri utaolewa baada ya miaka mingi ijayo, inatamka kwamba mwaka huu kabla hujaisha Mungu anakupa mwenzi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, wale ambao walikuwa hawana kazi, Bwana anakupatia kazi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Wale walikuwa hawana mitaji, Bwana anawapatia mitaji katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, uwabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa wale ambao wakati watu wengine wanatoa sadaka zao, niombe wale ambao umekuja na fungu la 10, ninaomba usimame hapo wakati watu wengine waimbaji watakuwa wanaendelea kuimba na wengine wanatoa sadaka zao. Wale ambao wamekuja na fungu la 10, kimbia hapo mara moja. Nataka nikuombee kimaalum katika jina la Yesu. Nataka nikuombee kimaalum katika jina la Yesu. Wewe ambao umekuja na fungu la 10, kumbuka sio kila sadaka. Umekuja na fungu la 10, simama hapa mbele katika jina la Yesu.
Oh, ni kwa
Basi naomba mkae wakati watu wanaleta kuleta sadaka, wanaleta sadaka mbele, nitakwenda kuomba kwa ajili.
wewe haufananishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haufananishwi kamwe na kitu chochote kile.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Wewe,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe Bwana, wewe,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
oh, wewe,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe unayefanya mambo makubwa,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe uliyewapa Israeli chakula,
Ni wewe
ukawavusha bahari ya Shamu.
usiyeshindwa.
Ni wewe uliyetoa maji mwambani,
Ni wewe
ni wewe Bwana, ni wewe uliyefufua Lazaro,
usiyeshindwa. Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
wewe haufananishi kamwe na kitu chochote kile.
Wewe ni wa pekee, wewe Bwana,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
haulinganishwi kamwe.
Wewe ni wa pekee.
Imba tena, wewe,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
imba tena, wewe,
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
wewe,
Wewe ni wa pekee.
oh, ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe Bwana ufanyaye maajabu,
Ni wewe
hujawahi shindwa na lolote, unaweza.
usiyeshindwa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe utendaye maajabu,
Ni wewe
ni wewe Bwana
usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiye, oh Baba,
Usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, ni wewe,
Ni wewe
ni wewe,
usiyeshindwa.
ni wewe ni Bwana,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana.
usiyeshindwa.
Tunajua wewe unaweza, ni wewe,
Ni wewe
ni wewe Bwana,
usiyeshindwa.
ni wewe, ni wewe
Ni wewe
utendaye mambo makubwa,
usiyeshindwa.
hakuna gumu kwako, ni wewe.